Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa hiyo hata ikitokea kugawanyika, naomba watu wasihofu, kwa sababu kati ya jana na juzi usiku, baada ya jambo hili kuwekwa, wengi wamekuwa wakiniambia, Mheshimiwa Mbunge, mgawe, lakini na sisi tuwe kwenye eneo ambalo utakuwepo. Sasa niwaambia, wala mimi sigawi jimbo, anayegawa jimbo ni tume ya uchaguzi. Sisi ya kwetu ni mapendekezo tu, wanaweza kubaliana sisi, wanaweza kwenda kwa namna watakavyoona. Kwa nataka niseme jambo hili kwamba faraja ambayo ninayo ni kwamba nitapita kila eneo na nitawaeleza wasije wakapotosha juu ya jambo hili, na kwamba popote nitakapokuwa, wale waliowahi kunileta huku nitawapa kipaumbele zilizo sawa kati ya jimbo langu nitakalobaki nalo, jipya nitakalotokea, na jimbo langu la sasa lote likiwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwaambie waheshimiwa madiwani, rafiki zangu ambao kwa mapendekezo haya hamjui, kwanza hamjui nitagombea wapi, kwa sababu mimi ni mkazi wa maeneo yote mawili kwa kadri ya mapendekezo yenu. Kwa hiyo usishangae huko mnakofikiri siji ndiko ninakokuja. Kwa hiyo wajiandae tu wale ambao wana mawazo, waombe dua na waombe dua jimbo ligawanywe, wapate moja ambalo sitakuwepo, lakini waje pia kwenye ile litakalo kuwepo, sababu ni haki yao. Wanachotakiwa tu ni kupima vifua vyao, ila wajue tu kwamba mbuyu hauangushi kwa kisu cha kukatia nyanya jikoni. Wanakaribishwa tu kwenye ulingo wa namna ya kucheza, unapima siasa, unaangalia. Kwa hiyo nitaendelea kuibeba Simanjiro kwa ujumla wake mpaka pale tume ya uchaguzi itakaposema vinginevyo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simanjiro, Mungu awabariki baraza la madiwani la Simanjiro. Asanteni kwa kusikiliza.